Mfaume, karibuni wadau, walimu, wanafunzi, wazazi, karibuni katika kipindi adhimu hiki, kipindi cha Kiswahili. Mada kuu leo tunaiangalia fasihi. Fasihi tutaiangalia kwa undani zaidi. Kama tulivyoona kwamba fasihi ni nini, lazima tujiulize hili swali. Kama tulivyoona, tunaona kwamba leo tunaangalia fasihi. Kwa hiyo fasihi ni sanaa inayotumia lugha kufikisha ujumbe kwa hadhira au kwa jamii inayohusika. Kwa hiyo kama fasihi ni sanaa inayotumia lugha kufikisha ujumbe kwa jamii, tuangalie sasa kwa nini tunasema fasihi ni sanaa. Kwa nini tunaita fasihi ni sanaa? Na kwa nini kuna sanaa? Je, kuna aina ngapi za sanaa? Fasihi ni sanaa kwa sababu lugha inayotumika sio ya kawaida kama tunavyoiona sisi. Unaweza ukatumia lugha ya kawaida lakini maana ikawa sio ya kawaida. Kwa mfano, nikisema kwa mfano lugha tu, lakini utakuta kuna vitu vyake ndani yake. Anasema kumdadavua kwani mwanagutu wa sofundo, mfundaji kafundani, mfundwa bado ndondondo, ndondondo si chururuni na afundo je matendo, mzama maji ya kondo enda kwa gaji kinani. Unaona jinsi lugha ilivyokuwa ya fasihi. Tunaongea lugha ya kawaida, lakini wewe unaweza usijue maana yake wala usijue aina za maneno. Kumbe fasihi ni sanaa. Sanaa ni nini? Kile kitu ambacho kina ladha ndani yake. Mzama maji ya kondo enda kwa gaji kinani. Kwa hiyo tunatazama sanaa. Sanaa ziko za aina nyingi. Tumeona pale lugha inayotumika, vile vile hata mazingira yanayotumika, mitindo ya uwasilishaji, fanani na hadhira wake, wanakaakaaje, utaona kuna mitindo tofauti. Sasa sanaa ziko ngapi? Vipengele vinavyounda sanaa ni 9. Kuna fasihi yenyewe, kuna muziki, ufumaji, uchongaji, uchoraji, ususi, uhunzi, utarizi na muziki. Hivi viko 9. Kuna baadhi ya watu nilikuta, kuna mmoja mwanafunzi aliniandikia, nilimwambia andika aina za sanaa, akaniwekea ndani yake, akaniwekea maonyesho. Maonyesho yako kwenye fasihi. Tutayaona huko mbele baadaye. Kwa hiyo ziko 9 tu hizo aina za sanaa. Kwa sababu maonyesho tunayakuta kwenye fasihi. Tutakuja kuona kwa nini maonyesho yako kwenye fasihi. Tuachane na hilo. Sasa tutizame tanzu za fasihi. Zipo mbili tu. Tanzu za fasihi, kuna fasihi andishi na fasihi simulizi. Sasa leo mada yetu ndogo ni fasihi simulizi kwa sababu ni ndefu. Hatuwezi kuimaliza kirahisi rahisi. Fasihi andishi na fasihi simulizi huwezi kuzimaliza kwa siku moja. Leo tuanze na fasihi simulizi. Fasihi simulizi ni fasihi ambayo inawasilishwa kwa njia ya masimulizi ya mdomo. Sasa hapa nikuambie tu dhima kuu za fasihi kwa ujumla. Fasihi tunayoiona hii ina dhima kuu 4. Dhima ya kwanza ya fasihi ni kuelimisha. Anasema eti fimbo kutumika shuleni ni marufuku. Vipi atafundishika mwana shule ni kibeku? Mwana ataharibika awe kama panyabuku. Kukanyaga mwanakuku sio kifo kumfika. Mara tatu kaachika binti moja cha usiku. Kisa kupewa talaka ni uchafu na udaku. Msungu hakufundika, nani atamruzuku? Umeona? Kwa hiyo unaona kabisa hapa tunalielimishwa kwamba mtoto anapokuwa shule aadhibiwe, maana watoto ni watundu mno. Afu tukiwaacha hawatajinyosha katika maisha yao. Matokeo yake ataishi maisha magumu. Ndio maana unaona pale anasema kwamba kwa shuruti anapika mwanakambo abichiku, huku mwanae adeka abweteka chini, huku wana atapopevuka mwanae zumbukuku. Kukanyaga mwanakuku sio kifo kumfika. Kambare akikauka kukunjwa mtafaruku, ni wazi atashindika, kilio ndio ruzuku. Kabla hajavunjika vuta mwana kwa sumaku. Kukanyaga mwanakuku sio kifo kumfika. Manake tunatakiwa udongo upate ungali maji, tuwaweze watoto wetu mapema kabla halijawafika jua. Ndio maana utakuta baadaye wanakuja wanapata madhara, lakini tatizo ni sisi kwa kuwaacha bila kuwaambia ubaya ulioko porini, kama tulivyoambiwa kwamba mbweha afukuzwe kwanza kisha kuku aonywe juu ya hatari ya porini.
Kwa hiyo tunatakiwa tutambue kwamba elimu tunayowapa watoto wetu tuwaambie leo na kesho, na faida na hasara yake kwa mambo anayoyafanya. Vile vile inakuza lugha. Inakuza lugha fasihi kwa sababu yenyewe kuna maneno utakuta mengine hujawahi kuyaona, kwa hiyo anakuongeza msamiati kichwani. Kwa mfano anasema chuchunge ajihadaa bahari ndiyo teule, tena eti ashangaa tope kuishi kambale, muumbaji hana rufaa kwa hali na maumbile. Kukanyaga mwana ndio anasema maji kupwa si milele, kuna kupwa na kujaa. Chuchunge wengi hawajui jina ya chuchunge. Muone mlaji dagaa anavyolamba vidole. Mwingine anasema la, mboga gani mboga ile? Kesho analia njaa, maji tupu ashindile. Kumbe lugha tunavyoitengeneza, mtu alikuwa hana maneno mengi, hatimaye anaongeza msamiati kichwani. Kumbe chuchunge ni samaki. Umeona? Kujihadaa, kumbe kujidanganya. Unaona mambo kama haya. Kwa hiyo mtu anakuwa anaongeza lugha. Vile vile inatunza amali za jamii. Inalinda na kutunza amali za jamii. Fasihi hiyo kwa ujumla inatunza amali za jamii. Kwa mfano, huyu mtu alikuwa anaitwa Isa Mduya. Nakumbuka kuna tukio lilitokea la kweli, akaandika shairi. Leo hii yule Isa Mduya saizi ni marehemu. Tunakumbuka amali zake, amali za jamii iliyokuwepo. Kulikuwa na huyu mtu. Vile vile kulikuwa na matukio kama haya. Zamani watu walikuwa wanaishi sana mashambani. Sasa kulikuwa na tukio la ng'ombe pale. Ng'ombe walikuwa porini pale. Wamewekewa nini uzio wao. Kumbe kuna jamaa alikubaliana na mwanamke wakutane pale, yani mpenzi wake. Sasa kilichotokea, kulikuwa na mtu kufungwa. Sasa akaja akasema, yule bwana alipotoka jela, maana alipofungwa akatoka jela, akaja akamkuta huyu bwana Isa Mduya, akawa anaelezea jinsi yaliyomkuta kule mpaka anaenda kufungwa. Akasema, ndo Isa Mduya akasemaje? Kosa lake kuzirai miaka 10 kafungwa. Alichofata ni sai mwanamwali wa kuchungwa, kumbe bibie laghai akano huku anyongwa. Miaka 5 kafungwa, kosa lake kuzirai. Ilikuwa ni usiku kwenye zizi lililojengwa lenye ng'ombe makambako peke yao yaliyotengwa, ikamjia shauku kuchelewa kuzingwa. Miaka 5 kafungwa, kosa lake kuzirai. Alidhani ndiye siti, kumbe simba dume bingwa. Akamwendea kwa chati bila mkono kuingwa, ili amshike titi dhoruba moja kwa twangwa. Ng'ombe wakatawanyika, kazirai kwa kugongwa, simba naye katoweka kwa hofu alizozongwa, watu wakakusanyika, ndipo tukio kulingwa. Alipopata fahamu shitaka lilishapangwa, kapelekwa kwa hakimu, kesi imeungwaungwa, kamtaja Mariamu, lakini wapi kachengwa. Mariamu kwa dhamira mapenzi kati ya jangwa, japo ni wake hawara, kanusho lilifinyangwa. Akaipata hasara kukanwa na kusimangwa. Lakini sasa jaji yake maelezo, sheria iliborongwa, hakuna kielelezo mkononi iwe nongwa, kesi ziwe machunguzo, sio haki kubanangwa. Kwa sababu iliona huyu mtu ni mwizi bila kupingwa, hakuja kwa sitikatu, ujambazini kasingwa, adhabu yake mtutu au afe kwa kunyongwa. Kila akimtaja Mariamu anasema mimi sikujui. Kwa hiyo anasimulia hicho kisa. Huyu aliyesimulia hichi kisa leo tunamkumbuka kwa sababu alishafariki miaka mingi. Kwa hiyo tunakumbuka mali za jamii za watu wa zamani, walikuwa wanaishi, kumbe walikuwa wanaishi maeneo ya mashambani wengi, hatimaye kulitokea na visa kama hivyo. Kwa hiyo tunakumbuka amali mbalimbali za jamii. Nyingine naburudisha kwa raha ya embe mbichi. Anasema kwa hili jambo sifichi kusema nawajibika, nazipenda embe mbichi kali zilizochachuka, zinazosifika, nizionapo siachi, hili neno natamka. Kwa hili jambo sifichi kusema nawajibika, nazipenda embe mbichi kali zinazosifika, nizionapo siachi, hili neno natamka. Kwa raha ya embe mbichi mbivu naziona taka. Msije zani kiroja na wala sio dhihaka, kula mbichi si kufuja, ndio moyo waridhika. Ukali ndio faraja, hutafuna nkicheka. Kwa raha ya embe mbichi mbivu naziona taka. Kali ipite kiasi na sura na uso ukakunjika, ingatia ukakasi meno yakaathirika. Nitafunapo nahisi peponi nimeshafika. Kwa raha ya embe mbichi mbivu naziona taka. Sababu mkiuliza ili mpate hakika, Za kuiva kuzibeza na mbichi nkazitaka, kuiva ndio kuoza, mwanzo wa kuharibika. Kwa raha ya embe mbichi mbivu naziona taka. Ili itoe mafunza na ifikie kunuka, sharti ivye kwanza uimara kutoweka. Vipi nile na kufyonza afya kuitia shaka. Kwa raha ya embe mbichi mbivu naziona taka. Mbichi ikidhiwa hamu hadi nikaburudika, itoshayo balaghamu na moyo na mdomo ukachachuka, ukali iliyotimu raha ikitafunika. Kwa raha ya embe mbichi mbivu naziona taka. Beti saba njia panda pacha zilipogawika, mbichi ninavyozipenda mdomo ukachachuka, hata juu nitapanda sichelei kuanguka. Kwa raha ya embe mbichi mbivu naziona taka. Nadhani umeona hili shairi kwamba linaburudisha, lakini maana yake sasa, maana kunakuwa na maana mbalimbali kwa jambo lolote. Napenda nilianzie mwenyewe ili niende kwa muwala. Kwa mfano shule nataka nianze darasa la kwanza, sio na kuna watu ambao wametumbuliwa kwa kusoma, kwa kuchukua vyeti vya watu. Kwa mfano mtu kasoma mwenzake mpaka form 4, yeye anachukua cheti cha mtu anasomea, na kati itakiwa aanze mwenyewe kidato cha kwanza, darasa chekechea, darasa la kwanza mpaka chuo kikuu, lakini anakuja anakatisha katikati. Sasa haina raha kwa sababu alichokisoma mwenzako ukijui. Kwa hiyo unaona namna gani kwa raha ya embe mbichi mbivu naziona taka, japokuwa kuna maana mbalimbali zingine sizijui, ila maana yangu ilikuwa ni kama hiyo. Lakini baada ya hapo tuangalie tanzu sasa za fasihi simulizi. Hii ni fasihi kwa ujumla, inaburudisha, inaelimisha, inatunza amali za jamii na kukuza lugha. Lakini ukija kwenye fasihi simulizi tukawasema ni fasihi ambayo inawasilishwa kwa njia ya mdomo, na ziko tanzu ngapi? Nne. Tanzu za fasihi simulizi ziko nne. Kuna ushairi, hadithi, semi na sanaa za maonyesho. Ndio kule kwenye sanaa tukasema tusiweke sanaa za maonyesho, tusiweke maonyesho yako hapa kwenye sanaa za maonyesho. Ushairi, hadithi, semi na sanaa za maonyesho. Kwa kifupi tunasema uhasesa. Leo tutachukua kipengele cha ushairi tu. Ushairi ni utanzu ambao wanasema ni usimulizi wenye lugha ya mkato, ya kuvutia, yenye kunata na kuondoa balaghamu na ghamu iliyoshika kooni. Ina lugha ya mvuto na mikato mbalimbali. Maana yake hiyo ya ushairi waliotoa magwiji wakina Kezilahabi, kina baba wa fasihi Shaban Robert, kina Saada Kandoro, wakina Amri Aluta Abedi. Kwa hiyo wengi walitoa definition au walitoa maana mbalimbali, walitoa fasili mbalimbali ya hii fasihi, ushairi kwa ujumla. Sasa ushairi nao umegawanyika katika sehemu ngapi? Ndio hapa tutakuja kuona wengi wanajua ushairi mradi tu uwe ushairi, lakini ushairi una watoto wake ambao ni watano, ambao ni Mama Tengonyi. Mama Tengonyi manake ni mashairi, maghani, tenzi, ngojera na nini na nyimbo. Leo tutaangalia vipengele viwili tu ambavyo ni mashairi na maghani. Mashairi na maghani. Tuanze na mashairi. Mashairi ni usimulizi ambao unazingatia vina, muwala, sentensi na lugha iliyovutia. Sasa kutokana na hilo basi tuangalie sasa mashairi yamegawanyika nayo katika sehemu ngapi? Mashairi yamegawanyika katika sehemu mbili, mashairi ya kisasa na mashairi ya kimapokeo. Japokuwa wana mapokeo hatuamini sana mashairi ya kisasa, tunaamini yale ni mapingiti, tunaita masivina, yani pasipo vina, mashairi guni. Kwa hiyo tunaamini hivyo, lakini yote ni mashairi. Mashairi mradi tu, wengine wanasema yapalete ujumbe, lakini lugha nayo iwe ya kunata, mradi vyote viwepo, lakini vina na mizani havizingatiwi sana. Kwa hiyo mashairi ya kisasa hayazingatii vina na mizani. Kwa mfano, nasema dunia imepanuka, watu sasa wanatumia dijitali. Dijitali inaleta maafa na kuleta faida, lakini maisha haya tunayokwenda watu hawaishi miaka mingi kutokana na kuharibika kwa dunia iliyokuwa ya sasa. Unaona kabisa hili nani ni shairi. Ndio maana utawakuta wana mapokeo wanasema shairi hili bwana sio tamu, lakini bado wameliita shairi. Lakini nao ndio hilo linaloitwa shairi la kimapokeo. Sasa twende kwenye mashairi linaloitwa shairi la kisasa. Sasa twende kwenye mashairi ya kimapokeo. Mashairi ya kimapokeo ni mashairi ambayo yenyewe yanazingatia vina na mizani. Kwa mfano anasema Zama za kupiga rimba mwaka ule nakumbuka, nilialikwa kuimba kwenye sherehe tukuka, mapema ndani ya dimba niimbe walinitaka. Kuimba nilipochoka ndipo rais akaja. Ilitajwa saa 3 tuwe tumekusanyika, basi wakajaa watu kwenye viwanja husika, wenye ngoma takatifu mapema walihusika. Kuimba nilipochoka ndipo rais akaja. Wakati tukingojea awasili huyo kaka, nyimbo ziliendelea kwa taratibu mwafaka, bali ziliwanogea nyimbo zangu kwa hakika. Kuimba nilipochoka ndipo rais akaja. Sambamba na mahabubu kaja mwenye madaraka. Kabla hajahutubu niimbe walinitaka, hapo nipo kama dubu nashindwa hata kumaka. Kuimba nilipochoka ndipo rais akaja. Mbele ya ile hadhara kwa haya nikaondoka, nikasema kwa ishara nimeimba nimechoka, katika lile duara vizuri nikatoweka. Kuimba nilipochoka ndipo rais akaja. Nadhani unaona jinsi shairi linavyonoga, kwamba unaona kabisa zama za kupiga limba mwaka ule nakumbuka nilialikwa kuimba kwenye sherehe tukuka. Kuna mstari wa kati unakuwa na mba mwisho ka mba ka mpaka mwisho. Alafu vile vile mizani unaona kabisa 12. Kuimba nilipochoka ndipo rais akaja 16. Unaona kabisa vina vimekaa hapo, mizani imekaa pale. Kwa unaona namna gani. Tunakuja kwenye maghani. Hapo tumeona mashairi yalipo. Tunaweza kumalizia katika kipengele cha maghani. Maghani ni aina ya ushairi, chanzo cha ushairi au kipera cha ushairi ambacho kinawasilishwa kwa njia ya kalima. Kalima ni nini? Maongezi ya mdomo, yani maongezi tu, kwa njia ya maongezi. Kwa hiyo kinawasilishwa kwa njia hiyo. Kwa hiyo mtu anaongea kwa namna yoyote ile tayari, lakini kuna kitu fulani kinaonekana kama ushairi. Ni ushairi lakini unawasilishwa kwa njia ya kalima. Kwa maana hiyo unaweza kuimba hata ukagani hata shairi la kimapokeo lile, lakini huwa unaliongea tu. Umeona? Ndio hiyo inaitwa sasa. Kwa mfano kuna aina mbili za maghani haya. Kuna maghani ya masimulizi na maghani ya kawaida. Maghani ya kawaida ni maghani ambayo maghani ya masimulizi ni maghani ambayo anayesimulia yale maghani kunakuwa na muziki unapita juu yake. Mfano hawa ambao wanaghani maghani ya masimulizi ni kwa mfano Bahati Bukuku katika wimbo wake Dunia Haina Huruma, unamkuta Mrisho Mpoto katika wimbo wake Mjomba na mingine mingi, japo hawajaongea wimbo mmoja. Kwa mfano Bahati Bukuku anasema dunia haina huruma, akawa anaongea na nani, na dereva ya nani, na dokta, anamwambia nitibie mume wangu, akasema nitakupa gari lile. Sasa gari gani lile? Vogi lile kwanza linaharibu mafuta, lina nini, mafuta yanakuwa mengi, yani linatumia sana mafuta. Sasa yale maongezi yale ndio tunaita maghani. Alafu mwingine huyu mjomba, sasa mjomba wale pale ni walimu wale, wanauza kashata, leo anauza huyu, kesho anauza, ili kubadilishana maisha nini. Yale maongezi anayoongoza anayoongea mjomba Mpoto yanaonesha kabisa yale ndo maghani. Kwa hiyo yale ni maongezi ambayo mtu anaongea masimulizi, lakini anatumia kama masimulizi ya maongezi tu. Sasa tuje katika maghani mengine ambayo nayo hayana maongezi. Utakuta mtu anaghani, utakuta kama redioni anasema bwana anaghani shairi. Umeona? Ameghani shairi, yale ni maghani kwa sababu maghani anaongea lakini hakuna hata ladha ya muziki. Maghani anaweza kawa si ushairi, anaweza ikawa na vina na mizani, lakini unaghani. Mimi nakuletea shairi linasema chonde kidole na jicho. Naomba ulisikilize ninavyogani kwa kutumia ushairi huu. Salamu hizi ziende kwa mpendwa Magufuli, kanuni ile ushinde, changamoto ukabili, ushindi huu ambinde na kupa heko kwa hili. Hala hala Magufuli, chonde kidole na jicho. Tunaomba uzilinde za kwetu rasilimali, ughaibuni zisende waza watu umedhalili. Ni aheri Wa matapeli. Twende Magufuli, twende twenende wetu jabali. Tazama vyangu vibwende vilivyohifadhi mwili, tangu kucheni kokonde, sina lile sina hili. Nashika jembe niende kondeni kwani kabili. Hala hala Magufuli, chonde kidole na jicho. Sera ya kilimo kwanza usikubali ifeli, hapa hadi kwa Wazinza tunataka afadhali. Tuyanene na kufanza tupate lishe kamili. Twende Magufuli, twende tumeshakupa kibali. Ile misitu na nyika tuliorina asali, hivi sasa ni vibweka, hakuna ng'ombe wa sengoli. Mno tushalalamika, haikufiki kauli. Hala hala Magufuli, chonde kidole na jicho. Nisisahau amani, tuliza sana akili, ingawa wako wahuni wakipinga jambo hili. Hii kwetu ni nishani, thamani yake aghali. Twende Magufuli, twende tumeshakupa kibali. Tajiri wa utumwani hana raha kulihali, aheri umaskini harubu zake sahali. Kuonja hatutamani, rabi pishili ya mbali. Hala hala Magufuli, chonde kidole na jicho. Wengi tukuchaguao maisha dhofulali, ndo sisi tukuombao wakibwaya na matuli. Hatunayo mitandao kwa Twitter tungejadili. Hala hala Magufuli, chonde kidole na jicho. Mchawi mpe mwanao, akasema Waswahili, na pengine mtu kwao hatipuki kifahali. Kwa msala upitao rehani hatubadili. Hala hala Magufuli, chonde kidole na jicho. Lau kama sikuchoka kutunga nisingejali, mengi tunayo yataka kwa nyakati mbalimbali. Jemedari umefika, fanya ala kulihali. Twende Magufuli, twende twenende wetu jabali. Hayo ndiyo maghani. Kwa hiyo kama unavyoona, hayo ndiyo maghani. Nimeghani bila kutumia ala za muziki, nimeongea tu mwenyewe mpaka nimemaliza, lakini huu ni ushairi. Kwa hiyo ushairi unaweza ukawa namna yoyote, lakini je, unapowasilishwa unawasilishwaje? Kwa mimi nimewasilishwa kwa njia ya kalima, nimeuongea, nimeughani, hiyo hayo ndio inaitwa maghani, lakini sikuweka ala za muziki. Ila wakina Mrisho Mpoto wenyewe wanaweka ala za muziki, yale ndio yanaitwa maghani ya masimulizi. Mimi nimeweka ala hamna, yani hakuna ala, nimetumia sauti yangu tu ndio haya ni maghani ya kawaida, ya kawaida. Kwa hiyo kutokana na hivyo, leo tunaishia katika aina hizi mbili, mashairi na maghani. Kipindi kijacho tutaendelea na mengine, yani kama vile tumeona nyimbo, kuna tenzi na ngojera. Kipindi cha leo kinaishia hapa. Naitwa Mwalimu Mfaume, Eteta, Morogoro.